Tanzania, Tanzania, Tanzania. In fact, unabii ni unabii. At whichever cost, at whichever circumstances, unabii ni unabii. Mama Samia Suluhu, tulikuonya, tukakuongelesha, tukakusii, tukakupembelesha kama dada wenzetu, kama jirani yetu, tukakwambia ya kwamba hii issue unafanya Tanzania kama watoto, ni kama wao hawaoni. Unafanya Watanzania waonekane kana kwamba ni wajinga. Hakuna wajinga, wajinga waliisha kitambo. Ukweli wa maneno, hakuna wajinga duniani. Wajinga walikufa kitambo. Saa hii watu wako, hasa kizazi cha sasa. Unajua kuna ule ujinga wa kitambo, kuna ule utawala wa kitambo, kuna ule upumbavu wa kitambo, eti ya kwamba we ni chief, sasa unataka kutumia kifua bila kutumia katiba. Katiba ni muhimu kwa kila nchi. Mama Samia Suluhu, sasa tulikuambia, tukakupembeleza, tukakuongeleza, tukakupea maarifa, tukakupea michoro, ukaona sisi ni wajinga, ukaona sisi ni wajinga. Sasa angalia saa hii kimenuka Tanzania. Haya yote saa hii yanaendelea Tanzania. Uliambiwa lakini ukakawa na sikio la kufa, hautaki kusikia, ukafunga makanisa juu ya kuambiwa ukweli. Unajua Askofu Josephat Gwajima ni mtumishi wa Mungu, ni nabii, ni mtu anaelewa physically and spiritually, physically and spiritually. Ni mtu anaweza kukuambia, kupea ushauri physically, kwa Kisungu, kwa Kiswahili sijui ni aje, one on one ama kiroho. So akikuongelesha, akikupea advice, akikupea ushauri, ameona mpaka kesho yako. Akina Polepole ndio walikuwa wanakuambia ukweli. Tundu Lissu ndio hao walikuwa wanakuambia ukweli. Akina Mange Kimambi ndio hao walikuwa wanakuambia ukweli. Akina Rachel Dangwa ndio hao walikuwa wanakuambia ukweli. Mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania ndio haya. Nimesema na nimesema na nitasema, tunaongea ukweli ya kwamba Mama Samia Suluhu, wacha kufanya wananchi wa kwako Tanzania eti wao ni wapumbavu tu, wao ni wajinga tu. Watoto wamesoma, watu wamesoma, wako na akili, wengine ni wanasheria, wanaelewa ya kwamba nchi inafaa kutoka wapi ielekee wapi. Wanaelewa ya kwamba ikifika hapa sheria inaongea nini. Saa hii watu wamesoma, sio kama enzi za zamani ya kwamba wewe unajua, inakuwa rahisi kutawala mjinga, inakuwa rahisi kupindisha pindisha mjinga. So usianze kufanya nyakati za kina Kikwete, nyakati za kina Mwinyi, nyakati za kina Mwalimu Nyerere, wakati wa kina huyu Mkapa, watu wengi ndani ya taifa la Tanzania hawakuwa wasomi. Kama vile nyakati zinaendelea kuenda, watu wamesomesha watoto. Sasa hivi watu wengi ni wasomi, sio kama nyakati za zamani. Wewe unataka kuvalia kiatu cha akina Mkapa, akina Nyerere, wakati watu walikuwa wapumbavu. Unajua zamani rais alikuwa anakalia migongo ya watu. Zamani rais alikuwa anakalia migongo ya watu, yeye afuati sheria, yeye hataki kusikia nini, anakalia. Yani wananchi walikuwa wanasafa, wanateswa, yani mfalme anafanya chochote anataka. Wananchi ni yes sir, wananchi yes sir, wananchi yes sir. Ni kuitika tu mfalme, hata rais akikutemea mate unashukuru, asante sana umenitemea mate. Akikukocholea unasema asante sana, nimekocholewa na rais. Hizo nyakati ni za ujinga na zilipitwa na wakati. Saa hii kuna kitu mama ulisahau kinaitwa katiba.
Kuna kitu ambacho mama we mwenyewe, na nilisema na nitasema, nitakwambia kweli, tunataka Tanzania ipate dawa. Tunataka Tanzania ipate dawa. Kitu cha kwanza tunalaani utekaji, kuteka na kuua wapinzani. Upinzani sio uadui. Ni wewe ulikataa katiba, Mama Samia Suluhu, wewe ndio ulikataa katiba, ukasema ya kwamba katiba ya Tanzania ni kama kitabu chochote, kama storybook yoyote. Wewe ndio ulisema ya kwamba katiba ya nchi ya Tanzania ni kama tissue, unaweza enda kwa choo ujisaidie, ujipanguse, na ukimalizana nayo sio lazima uiangalie. Au ukasahau ya kwamba we mwenyewe uliapa juu ya hiyo katiba, uliapishwa ukaingia mamlakani kupitia kwa hiyo katiba, na katiba ndio nchi. Sasa kuna watu wamesoma, wanaelewa ya kwamba uongozi unafaa kuongozwa namna hii, namna hii, namna hii, kutoka hapa kwenda hapa. Kuna haki za wananchi, kuna haki za mfungwa, kuna haki za mwenye anaishi katika nchi ya Tanzania. Wamesoma kuliko wewe. Sasa kwa sababu wewe na akili yako ndogo, wewe na kutosoma kwako, wewe na kutojua ya kwamba katiba ni nini. Makosa ilikuwa sijui ilikuwa bahati mbaya aje, sijui kama bahati mbaya ilikuwa aje, mandugu zetu wa Tanzania mkapata huyu mama mwenye hajielewi, hajui urais ni nini, hajui katiba ni nini katika nchi. Sasa anataka kuongoza nchi pasipokuwa na katiba. Unataka kuongoza nchi pasipo kufuata katiba, na katiba ndio nchi. Mama, katiba inasema kama mtu amekosa, hata kama ameua, anakamatwa, apelekwe mahakamani, mahakama yenyewe iamue ya kwamba huyu jamaa ametenda makosa ama hajatenda makosa. Kutoka hapo mahakama imhukumu ama imwachilie huru. Lakini sasa wewe yeyote akiongea kama mwananchi wa Tanzania akiongea kwamba mimi msimamo wangu naona mwelekeo wa wito wa serikali hauko sawa, huyu ananyongwa na kupotezwa. Hiyo ni sio katiba, hiyo ni uongozi wa kutumia kifua. Huo ni uongozi wa kutumia kifua. Ndio maana zaidi tulikukataza mama ya kwamba katiba ya nchi enda muifukue mali mulisika, mali mulitupa. Wakati kiongozi sometimes wa Tanzania, wakati kiongozi wa nchi anasimama kwa pulpit aseme katiba ni kama kitabu chochote, huyu ni upumbavu wa, na alafu wajinga wengine wanapiga makofi eti katiba, katiba, katiba kitabu chochote. Hai, hai. Sasa angalia, Gwajima walikuambia ya kwamba akina Gwajima walikuonya, akina Polepole walikuonya, akina Mange Kimambi walikuonya, akina Rachel Dango walikuonya, na watu wengi, akina huyo mzee former Chief Justice wa kwenu anaitwa mzee Warioba walikuonya. Huyo aliyekuwa mkuu wa majeshi Butiku walikuonya. Sasa wewe sijui uliweka akili wapi, uliweka macho wapi? Sasa hebu nikuulize, akina Butiku na miaka yao wanakupea ushauri, unaweka kando. Akina Warioba na miaka yao na ujuzi, wamekaa miaka mingi duniani, wameona mbele na nyuma, wanakupea uchaguzi, uongozi, ushauri, unaweka kando. Akina Humphrey Polepole ambaye amekuwa ni katibu mkuu mwenezi wa chama cha CCM, amekuwa mbunge, amekuwa balozi, mpaka amefika mahali amejiachisha kazi, unaweka kando. Huyu ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa kwako Philip Mpango, mbona akajiuzulu? Hiyo ni issue ingine iko mbele. Hiyo ni issue ingine, hiyo ni kwa klipu ijayo nitaongelelea. Philip Mpango mbona akajiuzulu? Wewe haona una akili ujue mbona Philip Mpango akajiuzulu ndani ya serikali yako. Yaani makamu rais anajiuzulu, anasema nimezeeka. Ukiangalia Mpango amezeeka, ukiangalia Philip Mpango amezeeka. Wewe na sikio lako la kukufa hautaki kufungua, mbona ugundue nini hiki kinaendelea katika nchi yangu, ndani ya utawala wangu? Wewe tangu uzaliwe umewahi ona nchi inafanya uchaguzi na mtu mmoja? Tangu uzaliwe na akili yako umewahi ona mahali wanafanya uchaguzi na mtu mmoja? Wacha tunaelewa. So tunapoongea sisi ni watu wasomi, tunaelewa ya kwamba Tanzania vyama vya uchaguzi ni viwili, vyama vya kisiasa ni viwili. Wacha hiyo miradi mingine umeweka hapo, hiyo ni miradi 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 ya CCM. Nilikuambia ya kwamba, nilisema na nitakwambia na nitaendelea kusema ya kwamba nchi sio yako, nchi ni ya wenye nchi. Ina maana kuna wenye nchi ambao wao ndio wanataka wanaandika marais ama wawafute. So wananchi ndio wenye nchi, wananchi wa nchi ya Tanzania ndio wenye nchi. Wao ndio wanasema raundi hii tunataka tupate huyu, raundi hii tupate. Ni kama wewe unasema leo ile nataka nikule samaki, leo nasikia kukula nini? Nyama ya kuku, leo nafaa nikule swara, alafu swara inapatikana vile unataka. So wananchi ndio wenye nchi, ndio wanasema tunataka kuongozwa na chama fulani ama na mtu fulani kwa sababu ya masomo yake ama sera zake ama manifesto za kwake. Wewe unataka kufanya Watanzania wote ni wajinga, hawajielewi. So ukifanya chochote wewe ndio kila kitu. Jua ya kwamba wenye nchi wako, wenye nchi wa Tanzania ni wananchi, wao ndio wamekataa, hawataki upuzi wako. Tulikuambia ya kwamba, tulisimama hapa nikakwambia mimi mwenyewe, mimi kama mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania, tuliona unabii ya kwamba mbeleni kutakuwa na shida. Katika historia ya Tanzania hakutawahi kuwa na maandamano. Mbona katika uongozi wako maandamano yakuwe? Katika historia, angalia saa hii Umoja wa Kimataifa umeangalia nchi ya Tanzania. Afrika Mashariki jana niliona wameweka press, wana warn nchi ya Tanzania. Mbona ni nyinyi? Mbona ni Tanzania? Why you? Why you? Mbona ni nyinyi? Ni kwa sababu mama hautaki kukaa usikie wenye nchi wanataka nini, wenye nchi wanataka nchi yao ipelekwe aje, wenye nchi wanataka nini katika uongozi wao. Unafanya nchi ya Tanzania kama ni shamba la mama yako, kama ni mtoto wako Abdul, unataka ufanye hapa ni kwangu, unafanya kama wewe. Wenye kuchagua marais ni wenye nchi, sio wewe. Wacha kujilazimisha kwa wananchi mama, utafanya Tanzania kinuke, kwa sababu sisi tumeangalia, tumeona ya kwamba Mama Samia, kubali kucha chini, sikia wananchi wanataka nini, ongeleza wananchi, ongea, sikia sauti ya wananchi. Uliona hapa Kenya, pamoja na Kenya kuwa superpower ya East Africa, pamoja na Kenya kuwa capital city ya East Africa, pamoja na rais wetu kuwa msomi. Rais Ruto sio mtu hivi hivi, ni mtu amesoma, ako na akili. Makamu wa rais wa kwetu hapa ni profesa, is a professor, kuitwa jina profesa, kuitwa jina profesa, pamoja na masomo yao. Wakati wananchi walisema tunataka hii, Ruto na urais wake wote alikuja chini akaongea na Gen Z aka.